Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa oye! Mkuu wetu wa wilaya oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Lunyanywi na wana Njombe, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatambua juu ya ziara yangu leo katika mkoa wa Njombe, anawasalimia sana na anawapenda sana. Ahadi yake kwenu ya kwamba aliwaahidi kwamba atawapatia maji, na alitupa maelekezo mahususi Wizara ya Maji ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Njombe na Watanzania wanateseka juu ya adha ya maji, na akanipa dhamana ya kuwa waziri katika wizara hii ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Njombe, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wana Lunyanywi kupata maji safi. Leo tumeanza ziara katika mkoa wa Njombe. Tumeanza asubuhi Wanging'ombe, tumekwenda Makambako na sasa tupo hapa Lunyanywi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nataka niseme kule tulikopita maeneo yale kazi imefanyika, lakini hatujaridhika kutokana na kasi yake. Lakini tumekuja hapa Lunyanywi, nataka niseme wazi kabisa, hapa kazi imefanyika na inaonekana. Kazi imefanyika na inaonekana. Nataka niwaambie wakandarasi, consultants yupo, wana Njombe wanachohitaji ni maji, tuwapelekee maji. Hamna kisingizio kwa sababu fedha zipo. Hatutomvumilia wala hatutokuwa na subira wala msalie mtume yoyote ambaye atatuchelewesha juu ya kuhakikisha wana Njombe mjini wanapata huduma ya maji safi na salama. Tumemweleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunajua kabisa Wizara ya Maji tuna jukumu la kusimamia. Na mashaka juu ya utendaji kazi wa Mheshimiwa mkuu wenu wa mkoa? Anatosha mpaka chenji na baki. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu. Nimemuomba kaka yangu Anthony Mtaka pamoja na waheshimiwa mkuu wa wilaya, huu mradi tunampa yeye na tumempa kazi maalum na tumemwambia mkandarasi akizingua anamzingua, biashara imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo kazi hii ambayo mkandarasi anaifanya, tumeongea na katibu mkuu wangu, nimeambatana naye na management ya Wizara ya Maji, itafanywa usiku, itafanywa mchana, ili hii kazi tuikamilishe kwa wakati. Wana Njombe wa mjini ambao mmeteseka kwa adha ya maji kwa muda mrefu, ili muweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwaahidi mradi tutaukamilisha kwa wakati. Kazi ya mama wa Njombe ni kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji. Mama Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Ndugu zangu, hapa kazi inafanyika, kazi inaonekana. Katibu mkuu, nikupongeze sana. Haya ndio mambo tunayotaka kuyaona. Hii ndio kazi tunayotaka kuiona. Maeneo ya Makambako na maeneo ya Wanging'ombe ambapo tumeona delay ya wakandarasi juu ya utekelezaji, twendeni tukaongeze nguvu. Daktari Samia Suluhu Hassan anapopita katika mkoa wa Njombe, kazi yake iwe kupunga mkono tu. Fedha ameshatoa, hatuna kisingizio. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nataka niseme katika watu ambao mimi nakukubali sana kwa sababu unapenda maendeleo. Una timu ya maendeleo, mkuu wa wilaya, Chama cha Mapinduzi, mmejipanga vizuri sana. Kwa hiyo na imani sisi tuahidi ushirikiano na mambo hapa yatakwenda vizuri. Tumemwomba na tumemtaka mkandarasi kuongeza kasi zaidi. Hili eneo linaitwa eneo la kutibu maji. Kwenye miradi ya maji mikubwa kuna sehemu kuu nne. Sehemu kuu ya kwanza inaitwa chanzo cha maji.
Ambayo chanzo chenu cha maji ni Hagafilo, ndio chanzo cha maji. Eneo la pili linaitwa eneo la kutibu maji. Kwa lugha hii ya Kiamwene tunasema water treatment plant, eneo la kutibu maji ambacho ni eneo la kiwanda. Kwa hiyo hapa ndio kiwanda, maji yakitoka huko yatakuja hapa yatatibiwa, kwa sababu watu wa Lunyanywi na wana Njombe mnatakiwa mpate maji, si maji tu, maji yawe safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo hapa ndipo atakuja kutibiwa. Yakitoka hapa yanaenda sehemu ya tatu, eneo la matenki ya maji. Yakitoka kwenye eneo la matenki ya maji yanahifadhiwa, yanakwenda eneo la usambazaji. Kwa hiyo tumeenda vizuri, tunaridhika na kasi, lakini kasi hapa iongezwe zaidi kwa sababu fedha zipo. Kandarasi aongeze nguvu kazi, watu waweze kufanya kazi. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe tena, wanasema unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Huu ni mradi mkubwa pamoja na utekelezaji wake, lakini wana Njombe, wana Lunyanywi lazima wanufaike. Wanufaike juu ya utekelezaji katika kuhakikisha nao katika ujenzi huu wa mradi, na wao vijana wao wanapata kumbukumbu kwamba waliweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na wanaujenga. Lakini niwaombe sana kwa wale ambao wamepata dhamana katika ujenzi huu wa mradi ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza uaminifu. Yapo baadhi ya maeneo unaenda kukagua mradi, hawa wameiba simenti, hawa wameiba nondo, inapoteza imani, inapoteza matumaini, inapoteza weledi. Lakini pia contractor ambao local contractor wazawa ambao mmepewa dhamana ya kutekeleza mradi, jitumeni zaidi. Daktari Samia Suluhu Hassan anawaamini, wizara tunawaamini, fanyeni basi kazi, kiaminiwa aminika, ili kuhakikisha kwamba unatupa matumaini zaidi. Hii miradi mikubwa wakati mwingine hatuna sababu kuyatoa makontrakta kutoka nje ya nchi. Imani yetu kwa mbeleni ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza Watanzania wenyewe. Huo ndio mkakati wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Njombe, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Na faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwatie moyo, wanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Lunyanywi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.